What is up, good good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Subscribe kama hauja subscribe. And ukaribia kwenye jukwaa letu ambalo ni jukwaa kwa ajili ya wanachuo. Tunashare ushauri, msaada, dondoo zinazokusaidia wewe kukurahisishia maisha yako ya chuoni, lakini pia kukabiliana na changamoto yoyote ile yoyote utakayokutana nayo chuoni. So make sure una subscribe, una share na wanachuo wenzio, una like, una comment ambalo swala lolote ambalo una tamani kuuliza, swala lolote ambalo unahisi inabidi tuliongelea kwenye platform hii kwa ajili ya wanachuo na kadhalika. Just be free. Unaweza kukutana na sisi Instagram @maishayachuo. Kwa hiyo unaweza ukatu DM anytime about anything. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba za 0627 975 502, ukatumia WhatsApp ujumbe au ukatumia message za kawaida, ukapiga whatever. Just know that ukiwa chuo una msaada na Maisha ya Chuo ni platform iliyopo kukusaidia. So karibu.
So guys, leo tunaenda kuongelea ICT, kozi ya Information Communications Technology inahusu nini? Ukiwa unaisoma unaweza ukasoma modules gani, na ukimaliza unaweza kufanya kazi gani, vitu kama hizo. So tuanze moja kwa moja. Information Communications Technology kiufupi kabisa inachanganya IT pamoja na telecommunication. So hii ni pana zaidi kuliko IT. Kwa hiyo kuna mambo ya IT ambayo unajifunza na mambo ya telecommunications as well. So wakati IT ina focus sana kwenye mambo ya hardware na jinsi computer inavyo process data, na wakati computer science ambayo nimeshaelezea inaelezea ina deal sana na mambo ya theory na programming, mambo ya computer na kadhalika, right? ICT yenyewe ina deal more na zaidi, inaenda mbali zaidi, so ina include IT na telecommunications. Hii ICT inaangalia pia devices nyingine kama zile simu, audio visual networks, audio ama visual networks nyingine nyingine pamoja na kompyuta. Ni sio tu kwamba itakuwa kompyuta peke yake, itakuwa broad na tools nyingine kama simu na kadhalika, right? Kwa hiyo unapokuwa unasoma ICT unajua jinsi ya kutumia na kumanage technology inayoendelea katika kutatua matatizo ambayo yanaendana na mambo ya information and communication. So mostly unajifunza deep in technology na jinsi gani unaweza kutatua matatizo ya information and communication. So unakuwa deeper more zaidi tu ya ujuzi wa kompyuta. Vitu unavyoweza kuwa unavisoma chuo, modules zile unaweza kuanza kuzisoma. Unaweza kuwa unasoma mambo ya fundamentals of information system. Unaweza kuwa unasoma data communications and networking. Kwa sababu mainly mambo ya ICT unakuwa unajua, unatakiwa ujue mahitaji ya information technology and communication ya sehemu fulani na how can you bring solutions kwenye hayo mambo, right? So unaweza kusoma database design, operating systems, inventory models, unaweza kusoma web programming, fundamentals of GIS, information systems management, network design and administration, computer ethics, e-commerce and entrepreneurship, unaweza kusoma multimedia technology, programming in C++, etc etc. Ukisoma kozi hii ya ICT unaweza kufanya kazi mbalimbali. Kwa mfano website, unaweza kuwa website developer, unaweza kuwa database analyst, unaweza kuwa privacy coordinator, unaweza kuwa UX designer, unaweza kuwa online community coordinator, web marketing manager, information security analyst, unaweza kuwa digital strategist, unaweza kuwa staff technologist, unaweza kuwa IT developer, unaweza kuwa application support specialist, unaweza kuwa online director. Ukisoma hii course pia unaweza kuwa hardware engineer, maana pia unakuwa unajua mambo yote, like I said, unachanganya IT pamoja na unaenda mbele zaidi kwenye swala la ICT. So pamoja na telecommunication, right? Unaenda mbele zaidi kwenye swala hili la ICT. So unaweza kuwa hardware engineer. Ukisoma hii ICT unaweza kuwa IT manager. Unaona? So kuna swali naulizwa kati ya ICT na IT ipi bora? At the end of the day, mimi nimeelezea tu hapa, alafu wewe utafanya mwenyewe maamuzi yako kutokana na kuona ubora wa hata kazi nyingi na kadhalika na kadhalika. Unaweza kuwa network administrator, unaweza kuwa network engineer, unaweza kuwa programmer, nice, nimeshaitaja, right? System administrator, unaweza kuwa tech support sehemu fulani, unaona, unaweza kuwa, ukisoma hii course unaweza kuwa Vitu mbalimbali. Pia unaweza kuwa nataka niangalie kama nimerudia tena, mobile application developers, games, unaweza kutengeneza games, unaweza kuwa online engagement specialists, unakuwa social media and marketing coordinator, mambo ya digital specialist, digital marketing, PR, public relation and content marketing. Unaweza kuwa e-marketing specialist, unaweza kuwa social media manager, social community manager, na isishataja. Unaweza kuwa ya mwisho kabisa kwa leo, unaweza kuwa web designer, na uhakika hiyo pia nimeirudia. Anyway, so that's it for today. Kwa wale ambao watakuwa wanapenda kusoma kozi ya ICT, yeah, niambie unapenda kusoma kozi ya ICT chuo gani, na share na wengine, comment, like, subscribe. Tutaonana tena, kwa heri.